Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bwawa wa Ishololo uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini ni moja kati ya miradi iliyokuwa ikitekelezwa kupitia mradi wa uwekezaji katika kilimo katika wilaya, yaani DASIP, chini ya iliyokuwa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Utekelezaji wa mradi huo ulifikia ukomo wake mwezi Desemba 2013 ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika ilisitisha kutoa fedha za utekelezaji wakati wa miradi ya utekelezaji wake ukiwa haujakamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo dhamira ya kukamilisha skimu zote za umwagiliaji ambazo utekelezaji wake haujakamilika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha. Skimu hii ipo miongoni mwa skimu za umwagiliaji zitakazopewa kipaumbele katika kutekeleza mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji, yani Irrigation Master Plan 2018-2025, ambapo kwa sasa umeanza kutekelezwa. Kwa kuzingatia umuhimu wa miradi hii ukiwemo mradi wa umwagiliaji wa Ishololo, tayari serikali imekwisha anza mazungumzo na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA kwa lengo la kuboresha miradi yote ambayo haijakamilika na ile inayofanya kazi chini ya ufanisi uliokusudiwa.
Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru serikali kwa majibu yake mazuri. Lakini sasa naomba nimuulize Naibu Waziri maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ipo tayari sasa kuipa kipaumbele skimu ya umwagiliaji ya Ishololo ili iweze kuleta tija kwa wakulima wetu mara serikali inapokuwa imepata fedha? Swali la pili, ni lini serikali itachimba bwawa katika skimu ya umwagiliaji ya Nyida ambayo skimu hii imekuwa ikitegemea maji ya mto na mto huu umekuwa ni wa muda? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Azza Hilal kwanza kwa kuonyesha uongozi kwa mifano. Tunamfahamu ni mdau wetu mzuri katika sekta ya kilimo, tunafahamu ni mkulima mkubwa wa mpunga, anawaongoza watu wake wa Shinyanga yeye mwenyewe kwa kuwa mbele na wale wanaongoza kuwa nyuma. Nikianza kujibu swali lake la kwanza la nyongeza, serikali kwanza nimhakikishie kwamba ipo tayari kuipa kipaumbele hii skimu ya Ishololo pale ambapo tutapoanza kupata pesa. Kama nilivyosema kwenye majibu yetu ya awali, tushaanza kuongea mazungumzo na wadau wetu mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la JICA. Lakini swala la pili kuhusu swala la ujenzi wa bwawa katika hii skimu ya Nyida, nimhakikishie Mheshimiwa Azza Hilal, serikali tunafahamu na ipo katika mipango mikakati yetu kwa miradi yote ambayo ile inayotumia maji katika mito ambayo ni ya msimu yote kuijengea mabwawa ukiwemo huu wa Nyida ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuleta kilimo chenye tija chenye manufaa kwa wakulima wetu.